Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu katika iman, katika faidatul yaum, faida ya leo, kutakuwa na kichwa cha habari ajibu nafsaka binafsika, jijibu mwenyewe. Haya maswali wewe ujijibu mwenyewe na mimi nijijibu mwenyewe na yule ajijibu mwenyewe. Yajibu maswali haya kabla hujakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam fima rawahu al-Hakim fi Mustadrak, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ameisimulia al-Imamu Hakim katika Mustadrak, lirajulin wa huwa ya'idhuhu, akimwambia mtu huku akimpa mawaidha, ightanim khamsan qabla khamsi, faidika na mambo matano kabla matano hayajakukuta. Faidika na mambo matano kabla matano hayajakukuta. Usiwe kama wale ambao wamefika uzeeni kisha akasema ya laitani, ya laita shababa yaudu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala almashib, natamani ujana ungerudi hata siku moja nikauambia uzee umenifanya nini, au nikauambia kile uzee ulichonifanya. Ightanim khamsan qabla khamsi, faidika na mambo matano kabla hujakutana na matano. Shababika qabla haramika, ujana wako kabla ya uzee wako. Kuna ujana, ujana utumie vizuri. Ujana ni fursa nzuri ambayo mtu akiitumia anaweza kusalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fudail ibn Iyadh rahimahullahu ta'ala siku moja amepita akakutana na mtu mzima mwenye umri wa miaka 60 na kidogo. Akamuuliza, wewe una miaka mingapi? Akasema, mimi miaka yangu ni 60. Akamwambia, wewe uko karibu na kufa. Qala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule mzee akafanya istirja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Allah na kwa Allah tutarejea. Qala rahimahullah, atadri maana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Hivi wewe unajua maana ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Kama watu wengi namna huwa wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qala la, kasema hapana. Qala man arifa annahu lillahi abdun, yeyote atakayejua kwamba yeye ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala lazima mtumikie. Wa man arifa annahu labudda ilayhi raji'u, na atakayejua kwamba yeye lazima atarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala lazima atajiandaa. Na atakayejua kuwa atarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala lazima ajue ataulizwa. Na atakayejua kwamba yeye ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima ajiandae majibu. Sasa swala kujiuliza wewe, ujana wako kabla ya uzee, yani ujana umefanya nini? Usisubiri tayari umeshakamatwa na Allah ndio unasema rabbi rji'uni, Allah nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, nikafanya mema niliyoyaacha. Kwani wewe si ulilinganiwa, si ulikatazwa, si ulielekezwa katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala? Subiri, ndio roho inataka kutoka. Shababuka kabla haramika, ujana wako kabla ya uzee wako. Wewe ujana umeutumia vipi? Umeumaliza katika maasi, katika Madisko, katika magesti, katika machafu, katika yanayomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza inatakiwa ujiulize, ujana wako umeutumia vipi? Swali la pili ujiulize mwenyewe, wasihataka kabla saqamika, afya yako kabla ya kuumwa kwako. Leo wewe una afya, lakini afya unavyoitumia unaitumia hovyo. Ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, as-sihhatu wal faragha. Neema mbili wamenyimwa watu wengi, afya na muda. Leo una afya, unaweza ukafanya ibada Allah akakufurahia, unaweza ukajipinda kwa matendo yaliyo mazuri, lakini wewe haufanyi. Wewe unafanya na mchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali la tatu ambalo unatakiwa ujiulize mwenyewe, wa ghinaka qabla faqrik, na kipato chako kabla ya ufakiri wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha, una kipato, lakini mali hii na kipato hiki unakitumia katika njia gani? Matajiri wengi wao waulize kudhamini mipira, waulize kudhamini mashindano ya urembo, usiwaulize mambo ya dini. Maahidi za dini, vituo vya dini, nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawana muda nao nazo. Mambo ya hovyo ambayo hayana faida na wao, la dunia wala ukhra, si duniani wala akhira. Wewe wao ndio wameshikamana nao. Anasema Imamu Nawawi rahimahullah mwanzo wa Riyadhus Salihin, inna lillahi ibadun futana, hakika Allah na watu wenye akili. Talaqu dunya wa khafu fitana, wameipa talaka dunia wakaogopa fitna. Nadharu fiha, wamechunguza katika dunia. Falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana, walipogundua duniani si sehemu ya kuishi milele kiumbe mwenye uhai. Ja'aluha lujjatan, walifanya dunia ni sawa na bahari iliyochafuka. Watakhadhu salih al-a'mala fiha sufuna, wakafanya matendo yao mazuri ndiyo majahazi ya kuwavusha katika dunia na kuelekea kwa Allah. Wa ghinaka qabla faqrika, jiulize kipato chako, utajiri wako umeutumia vipi kabla ya ufakiri. Ujiulize mwenyewe kabla hujakwenda kuulizwa kwenye mahakama ya Allah. Swala nne ambalo inatakiwa wewe ujiulize mwenyewe, wa faraghika qabla shughlika, na nafasi yako kabla hujashughulishwa. Leo hujashughulishwa, hakuna ena kushughulisha. Kama umepata fursa itumie vizuri. So wewe unapata fursa hautaki kuitumia. Usisubiri mpaka dunia ikakushughulisha, ukashughulishwa na dunia. Dunia ikikushughulisha na dunia ikikukamata, utamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa kwa sababu nafasi bado unayo, una faragha unayo, itumie katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swali la tano ambalo wewe inatakiwa ujiulize mwenyewe na ujijibu mwenyewe, wa hayataka qabla mautika, na uhai wako kabla ya kufa kwako. Upo duniani. I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zina, jueni kuwa haya maisha ya dunia haya yanayowasumbua watu ni mchezo. Samahu Allahu azza wa jalla la'ibu anta tal'ab, Allah ameita maisha ya dunia ni mchezo na wewe unacheza. Allah ameita ni upumbao, wewe unapumbazika. Samaha Allahu azza wa jalla lahu wa anta tulhi nafsak fi dunya wa tafakhurun bainakum, maisha ya dunia ni kujifakharisha baina yenu. Wa takathurun fil amwali wal aulad, na ni kukithirisha kukusanya mali na watoto. Wewe akili yako ni kufikiria kwenda kuleta simu China basi, kufikiria dini ni simu tu, utaenda ununue mzigo ulete upate pesa, kisha baada ya hapo unaelekea wapi? Dunia hulwa hadara, dunia ni nzuri inapendeza. Inna Allaha mustakhlifakum fiha, Allah amekuwekeni katika dunia. Fayanzuru kaifa ta'malun, lengo watazame nyinyi mtafanya nini. Fattaqu dunia, ogopeni dunia. Watu wenye akili nadharu fiha, waliangalia kwenye maisha ya dunia.
Falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana, walipogundua kuwa dunia si sehemu ya kuishi milele kiumbe mwenye uhai, jaaluha lujjatan, waliifanya dunia ni sawa na bahari iliyochafuka. Watakhadhu saliha al-a'mala fiha sufuna, wakayafanya matendo yao mazuri ndiyo majahazi ya kuwavusha katika dunia na kuelekea kwa Allah. Ajibu nafsaka binafsika, jijibu mwenyewe kabla haujasimamishwa kwenye mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu salama. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.